Kwa siku yangu ya kuzaliwa natamani tuwe angani. Haisaidii, haikufanya kazi. Wow.
Wow!
Imefanya kazi, imefanya kazi kweli.
Ona dunia! He, na Afrika inaonekana ndogo sana.
Nimekuwa mnajimu kweli.
He, najiona mwepesi kama nyoya. Ona!
Tusisahau kwa nini tumekuja. Inabidi tufike kwenye mwezi na kumwokoa ngedere kutoka kwa hao wageni wa angani.
Lakini mwezi uko wapi?
He, nilijua mwezi upo juu angani wakati wote.
Na hata mimi pia. Mbona hauonekani?
Inawezekana wageni wa angani wameuchukua hata mwezi.
Bila shaka hatuwezi kuona mwezi.
Hatuwezi.
Hapana, kwa sababu mwezi upo upande mwingine wa dunia.
Upande mwingine,
Ndiyo. Kumbe nilikuwa nimesahau. Mwezi unaizunguka dunia.
Mama Ndege alisema hivi vinaitwaje kwa Kiingereza?
Orbiting.
Orbiting.
Ndiyo. Mwezi unaizunguka dunia, mwezi unaizunguka dunia wakati wote. Kwa hiyo, kama hatuoni sasa, itakuwa upo kwenye upande mwingine wa dunia toka tulipo.
Kama mwezi unaizunguka dunia, basi tusubiri hapa na utatufikia sisi.
Hauwezi kuchukua muda mrefu.
Karibia mwezi mzima.
Ha?
Poleni, ila siwatanii, ni kweli. Mzunguko mmoja wa mwezi unachukua wiki 4 kuizunguka dunia. Ndiyo maana tunaita muda huo wa wiki 4 mwezi, kwa sababu kwenye kila wiki 4 tunaweza kuona mwezi ni mwembamba kabisa na kuona unavyoongezeka kila usiku ukiwa mkubwa zaidi mpaka unakuwa mbalamwezi. Kisha mwezi unaanza kutoka tena na kuonekana mwembamba zaidi mpaka umeonekana kutoka kabisa.
Haya, Kiduchu, umetupa taarifa nyingi sasa. Lakini tusishikwe na hofu sasa. Kama mwezi umeshamaliza nusu mzunguko kuizunguka dunia, itabidi tusubiri nusu mwezi tu mpaka mwezi utatufikia.
Nusu mwezi. He, ni sawasawa na wiki 2.
Ngedere asubiri wiki 2 bila kula pilau? Haiwezekani kabisa.
Hey! Ona hizi.
Nafikiri tumepata njia sasa.
Ona ile!
Mwezi.
He? Una uhakika ule ndio mwezi? Haung'ai. Mimi nimejua mwezi unatoa mwanga usiku, au sio?
Uko sahihi Amani. Inaonekana mwezi unatoa mwanga kuelekea kwenye jua badala ya dunia.
Mwezi hauna mwanga wa kutoa mwenyewe, yaani huakisi miale ya jua kama kioo. Mnashangaa nini? Nilisoma kwenye kitabu changu cha unajimu. Anga ni la ajabu kweli.
Ah, nimeelewa sasa. Sisi tunaona ile sehemu ya mwezi inayopigwa na jua. Miale ya jua inatoa mwanga mwezini ili tuuone kutoka duniani. Lakini kwa sababu mwezi unaizunguka dunia, jua linapiga mwezi kulingana na sehemu mwezi uliopo katika mzunguko wake kuizunguka dunia. Kwa hiyo wakati mwezi unapita katikati ya dunia na jua, jua linapiga ile sehemu isiyoangalia dunia. Ndiyo maana sasa hivi hatuuoni mwezi.
Ah, ndio maana mwezi siku nyingine unang'aa sana. Ni kwa sababu unaakisi miale ya jua tu. Naanza kuhisi jua lipo katikati ya kila kitu.
Tumepata mwezi!
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!